Wale watu mnapenda ubishi, ende mkatafute kwa Google vizuri. This guy alishoot mwenzake, it's not a car accident. Alimpeleka kazini yake kwa desert, na inasemekana kama alikuwa amejoin haya makundi haramu, na akaenda akashoot kazini yake kwa desert na akashoot video akaisambaza kwa mitandao. So wale watu mnasema eti ni car accident, it's not a car accident. Alimshoot kazini yake intention.
Kwa madada wetu anatoka Eastern Africa, kwa wanaume wetu kutoka Eastern Africa ambao hajui Uislamu, hajui law Kiislamu, hajui sheria za Kiislamu. Kwa sababu nimeona hii kitu imetupiwa sana kwa social media ya TikTok. Hii kijana moja amenyongwa juu ya kuua mwenzake, kuua kazini yake bila au watu wamekuja kuomba msamaha kwao wakakataa, wakamnyonga. Kwa sababu gani? Aliua kazini yake. Point ni hapa, hatujui kazini yake ameuliwa kwa njia gani, hatujui kazini yake ameuliwa kwa njia gani. Anaweza kuwa ameuliwa bila watu nasema oh, road accident, anaweza kuwa ameuliwa bila ule dada anasema alishoot, au anaweza kuwa ameuliwa na njia yoyote. Hatutaki kujua which process aliua no kazini yake, ikiwa ni bahati mzuri, ikiwa ni bahati mbaya. Sheria ya Kiislamu inasema hivi, kuna watu ambayo wanauliwa wakiua mtu, na iko njia inafuatiliwa. Kama family watakusamea, uachane nayo ulipe, hiyo moyo itakuwa hivyo, lakini wakikataa lazima uuliwe. Mtu ameua mtu, mtu ameua mtu intentionally, anauliwa hii pia. Kwa umeua jamaa intentionally, wewe pia unauliwa. Hiyo ndio hukumu yake, haina hukumu nyingine. Ya pili, kama umeua mtu by accident, family uende ombe msamaha, wakikubali sawa, wakikataa wewe unauliwa. Simple like that. Ya tatu, kama nyinyi wote ulikuwa napigana, umebeba panga nini, unataka kuua mwingine, mwingine akakuwahi mwingine kwanza, nyinyi wote unauliwa. Kwa wala jui sheria ya Kiislamu upande wa kuua, na gani umenisikia? Ukiua mtu by accident, familia wanaweza kusamea, wakikataa utauliwa. Sheria ni hivyo. Ukiua mtu by intentional, ukitaka, sheria nasema wewe pia uuliwe. Simple like that. Kama nyinyi wenyewe ulikuwa unataka kuuana, umebeba panga, huyu amebeba panga, anataka kuua huyu, anataka kuua huyu, huyu mwingine akawahi mwingine, huyo amebaki hai, hii pia anauliwa, kwa sababu ule pia akipata chance pia angemuua. Hiyo ndio sheria ya Kiislamu, ndugu yangu, dada yangu ambayo hajui. So usirukie maneno iko hivi, iko hivi, iko hivi. Sheria ni sheria, sheria ni sheria, ufuate au uache. Kama huwezi fuata sheria huko, kaa kwenu. Sheria ni sheria, hiyo ndio sheria ya kuua Kiislamu. Ukiua unauliwa, hakuna excuse pale, hakuna mara ulete nini, aliua bahati mzuri, aliua bahati mbaya, aliua nini, aliua. Hiyo ni stori zenyu kiretini. Nyinyi unaona familia yake imekuja kuomba msamaha na magold na madhahabu, mangamia, mani, hizo ni zako, wekani kando. Tunafuata sheria bila inasema, simple like that. Kwa wale madada yetu pia wanaenda kufanya kazi nje kwa nchi ya Waarabu, nunueni Quran ambao umesha translatiwa na Kiswahili na English, someni ndio ujue sheria ya Kiislamu iko huko, kwa sababu wao wanatumia Quran na hadithi. Hizi vitabu ziko, jinunulie usome. Kuna Quran ya English, kuna Quran ya Kiswahili, kabila yako. Kuna Quran zingine imetolewa na Kijaluo, kuna ile imetolewa na Kikuyu. We soma kwanza ndio ujue Uislamu, ndio uende.